KASI Media. Wow.
Anaweza kafanya kitu Mtanzania, kitu chenye thamani, wasikipe thamani yake, lakini kitu hicho akikifanya mtu wa magharibi, huko magharibi, kitaonekana kile kitu ndo fashion, kina uthamani. Zungumza kuna juzi hapa, shabiki anakwambia tunasubiri lini utajaza Madison Square Garden pale New York, tutaka tu. Anakwambia mtu hivyo kwa haraka anayotaka yeye, sio kulingana na uhalisia wa industry unataka vipi. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu nikamwambia, sisi kama Watanzania kwanza tuna kitu cha kujivunia kiuhalali kabisa. Tazungumzia mimi kama mimi na taasisi yetu, wakati sisi tunaanza kufanya shughuli, tulifanya muziki, tukamwambia Bosale, hii mambo ya East Africa yashakuwa too much, lazima sisi sasa hivi tuende Afrika nzima. Inakuwa sisi tuweze kufanya show nchi kama Angola, Ivory Coast, si Togo. Yaani yamekaa vipi? Kiuhalisia sisi wenyewe wanamuziki na mashabiki wajue tumekaa vipi. Katika masuala ya industry, either tupende, tutake, tukatae, tukubali, lakini kuna namna ambapo kwa sasa hivi au kuna namna Mungu alitengeneza kwa hivyo kwa msimu fulani, pengine msimu wa mbele utabadilika. Mwenyezi Mungu amebariki, unapokuwa Mtanzania ukitoa nyimbo yako inaweza kukonka East Africa nzima. Hiyo guarantee. Ndio maana unashangaa nyimbo hata mtu kama hajafanya promotion sana ya Mtanzania na bahati ya kwenda East Africa nzima. Though kuna nchi kidogo tu kama Uganda kidogo au Rwanda itabidi ufanye nguvu za ziada. Lakini sisi tuna bahati hiyo. Lakini kuna nchi kama Burundi ambayo wakitoa nyimbo zinafikia Burundi tu pale pale, nasikia mbali Rwanda. Kuna nchi kama Uganda mziki wake alipokuwa Jose Chameleone ndio zilikuwa zinafika mpaka huko, lakini hao wengine walivyo, kuna msanii kama Spice Diana ni mkubwa sana pale, lakini hapo ukiangalia hiti zake maskini Mungu hazifiki za kutakikana. Kwa sisi wa Tanzania tuna bahati ya kufika East Africa nzima. Mungu ameipa bahati unapokuwa Nigeria kipindi hichi, ukitoa nyimbo yako inaenda Afrika nzima. Yaani hiyo no doubt. Ndio maana toka mtoto mmoja tu Nigeria akatoa nyimbo siku mbili tatu, akatoa nyimbo tatu tu, analinganishwa na wasanii wakubwa kwenye nchi. Kwa sababu tayari industry yao ishatiki kwenye hii Afrika nzima. Kwa hiyo wale kama wa Nigeria mwanzo walikuwa wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanapotoa nyimbo sio tu Afrika, ili waweze kuhiti nchi za nje za Uingereza kama wanavyohiti sasa hivi. Sasa ilibidi wafanye kazi ya ziada. Na sisi kama Watanzania tulikuwa tuna mtihani miwili, yaani utoe nyimbo iende Afrika kwanza, huo mtihani wa kwanza. Maana East Africa tushapewa. Iende Afrika lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu na kazi ya ziada ya pili ya Afrika sasa uende duniani. Wenzetu wao walibaki na hatua moja, sisi tulibaki tuna hatua mbili. Sasa kuna nchi huko chini ukienda kama kina Ethiopia usikuta na hatua hata 100. Kwa sababu wao yani ni wana kazi ngumu kuliko wetu. So sisi tushapata bahati hiyo. Kwambia viongozi wangu nilikwambia sasa hivi itabidi tufight, tuangalie tunafanyaje kuingia Afrika. Tukafanya kazi, na kwa bahati mbaya sana unapotoa nyimbo ya kuitafuta Afrika, Afrika huwezi kutoa nyimbo kama eti ukimuona wakaipenda, haiwezi, itachukua muda sana, tusidanganyane. Lazima unaona una mix vipi, utachanganya kidogo na lugha, utachanganya na sauti zao kidogo, utachukua cha huku utaweka huku, lazima uwe mjanja. Kwa bahati mbaya sana ukitoa hizo nyimbo huku sio kama zinapendwaga sana. Yaani inaonekana kama huu naye talent yake ishaisha. Inaonekana ni wewe talent yako sasa hamna kitu. Atatoa mtoto mdogo ataandika Bongo Flava 100% ataonekana huyu sasa hivi ana talent kuliko wewe. Pasipo kujua kwamba nikiamua kutoa nyimbo naenda kumwambia yeye hawezi kufika huko. Lazima utafute nyimbo za kijanja janja za kufatuka. Ndio tukaanza kufanya nyimbo za kina Number 1, za kina Mary Unio, kidogo dogo. Kimsingi nyimbo zilikuwa zinatoka za kufuatilia nyingi ambazo tulikuwa tukizitoa nchini hapa zinaonekana kama vichekesho na kuonekana kama hao. Sasa mimi nature yangu ya kutoka kwenye muziki sijatoka kama mwimbaji ninakoo sana. Mimi nimetoka kwa sababu ya kuandika. Moja weapon yangu mwandishi. Kwa hiyo sasa unapotoa nyimbo za kimataifa lazima uandishi upunguze kidogo, kwa sababu ukiandika sana hawakuelewi hiyo lugha yako. Inabidi utafute melody za kijanja janja. Oh na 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 baby, oh na na na, yani mtu at least relate na wewe.
Hiyo ikasaidia sana, ndio sasa hivi tunaonekana, unaweza ukatoka ukaenda kufanya show sijui Guinea Bissau, ukaenda Ivory Coast, unajaza. Ukifika pale ukiwaambia nyimbo ni Mpende Nani, hawajui. Sasa unakuwa na kazi ambayo kuna season unatoa nyimbo ya kuwatarget watu wa kule, show ziendelee. Kuna season unatoa nyimbo za huku ili pia huku watu wasione kama hawasichukulie kinyonge, ndio unaenda kuachia nyimbo kama akina Nawaza, naachia nyimbo kama Mtasubiri, kama ha vitu vipo, usifikiri kichwa kimeisha. Ukitoka hapo utaenda nyimbo zingine kama akina Loyo huko, kina Wanda, unatafuta huko mambo yafunguke. Wasanii hao au mashabiki hao wa Kitanzania ukitoa hizo nyimbo wanapenda sana nyimbo za kwao kuliko nyimbo hizo. Tatizo linalotokea hapa na zile nyimbo, wasanii wengi, kwa mfano sisi tunakuwa na changamoto hiyo kwenye lebo. Msanii unapomwambia ndugu wangu inabidi uanze kupinduka, boss anaona kabisa niache kuandika nyimbo, huyu hapa huyu tena sasa hivi. Mimi nikitoa nyimbo, management yangu na Mungu wangu shahidi, mimi nikitoa nyimbo najizima data, tukana unavyojua. Nikiimba Sankatumela Sankatumela utajua mwenyewe ndio ishatoa hivyo. Najua nikikaa mwenyewe nawaza, najua talent yangu na uwezo gani, sina uwezo gani. Naambia muda huu nikifika nitawapa nyimbo ya Kibongo Flava ya maandishi. Muda huu kama nitaweka vituko, hichi kituko changu. Kuna mtu amekuja juzi hapa eti na ile akachu akachu akachu. Madem zetu wote ni wacheze eti nyimbo hiyo. Akatona toa ule mwandiko mwanamuziki wa Bongo hapa angekula matusi sije kuona kwenye nchi. Ndio maana mnapitwa nyinyi muziki gani? Dunia sasa hivi unataka kuwalekea maandishi ya Kiswahili ambayo hawakuelewi unaongea nini, utapitaje? Kwa sisi wanamuziki lazima tuwe na misimamo yetu. Na sisi wanamuziki wenyewe tusiogope, yani mtu mimi kujaribu siogopi, muziki wote mimi nafanya. Kwa sasa sisi tulikuwa tuna kazi ya kusema tunaiataki twende Afrika. Wakati sisi tunayataki kwenda Afrika, wa Nigeria wanayataki kwenda duniani. Kwa sababu Afrika kwa washamaliza ilikuwa big deal tena. Sisi tunapambana, tuna uwezo kufikia uwezo wa kufanya show tukajaza viwanjani Afrika. Wenzetu sasa hivi wana uwezo wa kufanya show nje ya Afrika viwanjani. Sasa Mtanzania asiyejua thamani anaweza kuona kama wale sisi labda sisi tumepoteza, lakini sisi tumefanya achievement kwenye upande wetu wa kuweza kuingia Afrika na kujaza kwenye uwanja ambao tulikuwa tufanyi, na wao wenzetu wameingia katika achievement ya kufanya dunia. Sasa hivi sisi tazungumza mimi na management yangu na lebo yetu, tuko kwenye kuitafuta dunia. Haichukui dakika moja. Hata mtu anapokuambia unatakiwa uende Madison ukajaza sasa hivi, wewe pale baba yako yupo atakuja kwenye show. Maana mtu ukiangalia nje, apart from watu wanaokuja kwenye nchi za nje, ila wale wenzetu wa magharibi, watu wengi wanakuja kwenye show zao ni wao wenyewe kwanza. Wako wengi, sisi wametuzidi kuchangia kuonyesha kama sisi ni maluzi hapa. Na pia watu wetu kwenye mablogu na sehemu tofauti tofauti, jaribuni pia kuangalia vitu vizuri wanaofanya wasanii wa Kitanzania.
Bro, samahani, unaweza kusogea kidogo?
Wanafanya vitu vikubwa. Yaani nyinyi kila kitu, yani akifanya mtu wa nchi nyingine ndio kitu. Akifanya Mtanzania mnatafuta sehemu ya kuikosolea. Sasa tafikaje? Yaani kitu kama akifanya Mbongo kinatafutwa namna kuonekana hicho kitu cha kawaida tu. Akifanya msanii hata mpya mchanga tu kutoka magharibi, ataonekana huyo mtu sasa ndio hatari. Sasa lazima pia na media zetu zitusaidie katika hilo jambo. Siongee sana, watu wanakwenda kula nadhani sijui.
Sawa, nadhani tutaendelea na hii hapa session. Kwa mujibu wa ratiba yetu tumepitiliza kidogo, lakini lengo ni kuendelea kujenga, lengo ni kuelimishana, na kila mtu hapa ndani ni mjuzi, kwa sababu kila mtu ana kitu chake, na ndio maana tuko tofauti. Kwa hiyo kila mtu atakuwa ana share experience yake kwa namna yake. Lengo ni kuweza kukutana kwa pamoja. Tunashukuru sana Wizara, COSOTA, BASATA, Ziki Media, Spotify pamoja na wadau wengine pamoja na Golden Tulip Hotel kwa kuweza kutukutanisha hapa, lakini pia watu wote ambao wameshiriki hapa ni muhimu sana katika kiwanda au industry. Na huu nadhani ni mwanzo. Sessions kama hizi zimekuwa hazifanyiki sana, lakini pia zikifanyika zinaleta faida kama hii, watu kuweza kufahamu mambo mazuri. Kwa hiyo nadhani bado tuko katika wakati sahihi, wakati mzuri wa kuendelea kulearn, wa kuendelea kujifunza. Na wakati tukiwa tuko hapo nje katika lunch, nitaomba kila mtu atajaribu kuangalia namna yake anaweza vipi kutumia opportunity, lakini tuitumie vizuri.
Pengine umekutana na distribution company kubwa kama Ziiki Media, nadhani kuna maswali yalikuwa yakiulizwa hapa. Wapo wawakilishi, kuna Kamila, kuna Rajab, lakini pia kuna tuseme staff nzima ya Ziiki Media. Kwa hiyo unaweza ukawa kuna mambo mengine mkajaribu kuwa mna exchange emails huko nje na vitu vya namna hiyo. Inawezekana pia ikawa hata kwa wizara hivyo hivyo, labda una jambo lako unataka kuiambia wizara wakati chakula kinaendelea, unaweza ukatumia walau kwa kifupi, very brief, hata kama ni mawasiliano kama numbers tupate, lakini pia kwa COSOTA, hata pia kwa BASATA na hata pia kwa Spotify, kwa sababu wanapokuja hapa ni sehemu tena nyingine nzuri ya kukutana na kuanza kupeana mawasiliano. So naomba niwakaribishe katika chakula hapo nje, ushers watakuwa wakituelekeza, lakini kwa heshima